Simulizi za Mwanaupwa.
Hey, nakuona bibi yangu amepumzika. Vipi?
Safi.
Za kutoka muda.
Nzuri za kwako.
Salama. Niambie.
Safi, nimekuja kupata upepo kidogo.
Huku nyuma kuzuri sana bana.
Sana sana.
Sema nashukuru Mungu mme una akili sana. Alafu mume kuna mgeni yupo pale sebuleni. Twende ukamsalimie basi.
Mwambie aje tu. Mwambie aje.
Sio tabia nzuri.
Mwambie mimi kweli huku sitoki. Yaani hili pozi hili siwezi nikaliharibu.
Najua mume wangu mbishi kai nini.
Mwambie aje, mimi hapa hata sitoki.
Ngoja nimwite.
Hali ya hewa ya huku wala hata siendi popote.
Karibu ujisikie uko nyumbani mwaya.
Sawa, asante.
Haya ndio mazingira ya nyumbani mume. Nini pombe gani? Karibu ujize. Au unamwonea hivi shemeji yako? Karibu bana. Sasa huko hamna viti. Karibu kae chini.
Yaani Swaiba, huyu ndo mume wako?
Huyu ndio mume wangu.
Ah, siamini kwa kweli. Mimi mbona hili ni danga langu jamani?
Nini?
Yaani mumeo kumbe hana haya namna hii. Na unajua fika kabisa mimi na huyu ni marafiki.
Yaani mume wangu hata kama isingekuwa rafiki. Yaani bado nje ya mimi bado unanichiti mume wangu.
Wewe una uhakika gani?
Aya, ona umetuchanga. Na uhakika gani? Na uhakika gani?
Nikikwambia mimi huyu simjui.
Angalia hata message nilikuwa na chat naye sasa hivi. Yaani amekaa hapo ametulia na chat na mimi. Hivi kweli shemeji unaweza kufanya hivyo?
Sio namba yangu bwana hiyo. Sio namba yangu hiyo.
Hivyo mume wangu mimi na pako sijui. Sijui mimi.
So si namba yangu hiyo.
Una haya wewe, shika angalia. Sio namba yako hii. Angalia. Hizi message za nani? Message za nani hizi?
Alafu na wewe nawe wewe naye.
Una hata haya mwanaume mzima wewe. Yaani unashinda hata kujiheshimu hata kidogo. Unajua kabisa mimi na huyu ni marafiki. Alafu unakuja kutuchanganya.
Yaani mimi hapa mume wangu hapakaliki aisee. Yaani ni bora tuachane na wewe. Tena umenichanganya mimi na rafiki yangu. Yaani mimi ninachokula mimi na rafiki yangu anakula hicho hicho. Hivi unaona ni kitu kinakuja?
Yaani mumeo huyu.
Saizi yako anajua kila kitu anakijua. Hivi ni kile unaona kitu kinakuja kabisa kabisa.
Wewe unamsikilizaje huyu bwana?
Pole sana rafiki yangu.
Namsikilizaje vipi? Mimi huyu ni rafiki yangu, tena rafiki yangu toka nitoke.
Kwa hiyo unamsikiliza huyo kuliko mimi mmeo.
Tumesoma shule moja. Hivi nyinyi wanaume mimi siwajui. Lazima utataka kunidanganya. Hivi ina maana huyu mwanamke akitoka huko hajaona wote haja kusingizia tu wewe. Ni wewe tu.
Kwa hiyo uko tayari ndoa yetu ivunjike kwa sababu ya huyu shoga yako?
Yaani ni wewe tu haja kusingizia wewe. Si ndio?
Pole sana rafiki yangu. Mwanaume wako ni malaya, sijapata kuona. Ni muhuni, kila siku nashinda naye klabu kule. Anarudi saa ngapi hapa nyumbani?
Yaani mimi Mungu mimi leo sikuelewi.
Analala saa ngapi?
Unajua sikuelewi.
Sikiliza. Nisikilize kwanza.
Sikuelewi. Yaani hapa tuchague moja, lazima tuwaite wazazi. Lazima wazazi waje hapa.
Sasa tuwaite wazazi kwa sababu gani?
Haiwezekani wewe unizalishe kiasi hicho. Haiwezekani unizalishe kiasi hicho.
Wazazi sasa hapo wazazi tuwaite wa nini?
Yaani mimi sikuelewi
Wewe unamsikiliza huyu shoga yako huyu?
Hizi picha ni za nani? Si mumeo huyu? Si mumeo?
kabisa. Tena ipo kifuasi Mungu.
Na kusingiziaje jamani?
Mungu wangu. Ona. Alafu unanidanganya kabisa, kabisa unamkonyeza nipo hapa hapa.
Sio
Hivi ni kiasi gani?
Sio, yaani
namkonyeza bwana.
Ni kiasi gani unanidharau wewe mwanaume?
Picha zinaweza zikawa editing tu.
Unajionaje?
Picha zinaweza zikawa editing.
Unajionaje? Editing, kila kitu editing. Wewe message umekataa.
Wewe kwanza ushoga na huyu mmeujulia wapi?
Hiyo mimi huyu shoga yangu toka shule. Mimi toka shule tunajuana mimi na huyu. Ai, kitu ambacho sikiliza mwanangu, yaani kitu ambacho kilimfanya asije kwenye ndoa yetu kwa sababu alikuwa nje ya nchi.
Kwa hiyo ndo unamwamini sana kuliko mimi mmeo.
Ndio maana hakuja. Leo karudi nimesema nije. Yaani wewe mwanaume ni kiasi gani mimi hivi kipi ulichokosa kwangu? Ni kipi ambacho hujakipata kwangu mimi kipi?
Jamani, huyu usimsikilize na kuomba.
Kama unapenda wanawake wembamba si ungesema ungeoa wanawake wembamba? Uje yaani umenitusi kiasi gani yani?
Huyu muongo sana huyu mwanamke.
Rafiki yangu.
Mwongo angekuwa mwongo, yaani angekusingizia tu wewe. Ni wewe tu, kakuona wewe tu.
Basi rafiki yangu, kwa kuwa kuyajua yote haya, mimi naomba unisamehe, hata mwenyewe nilikuwa sifahamu. Kama unavyojua kwenye ndoa yako sikuhudhuria, yaani nilikuwa simjui hata mume wako.
Ah, usijitilishe huruma bwana hapa. We nyoka wewe. Unataka kujitilisha
Nyoka kiasi,
Naomba unisamehe rafiki yangu.
huruma hapa.
yaani mimi tena mume wangu hatutaelewana.
Mimi wacha niende zangu.
Unajua hatutaelewana. Tena nakwambia kitu kimoja. Sikiliza.
Ngoja kwanza. Usipanic, tulia.
Yaani sitaki kukusikia tena.
Yaani punguza pressure.
Nimekuheshimu sana.
Punguza pressure. Punguza pressure.
Mimi cha kufanya yani hapa naondoka naenda nyumbani.
Ah, unaondoka vipi sasa?
Ukitaka nifuate kwetu.
Ah, wewe ngoja kwanza.
Niache. Nimesema niache.
Unaondokaje sasa jamani? Unaondoka unaenda wapi? Eh? Unaondoka unaniachana nani?